Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana asubuhi njema kabisa hii hapa Blue Monday ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, ni kukaribisha kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo hii. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja basi tuanze kuangalia kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu. Tunaanzia na gazeti letu hili hapa la Mwananchi ambao wenyewe wanatuambia kwamba maaskofu wang'aka wanataka uchunguzi katika matukio ya watu kutekwa na kupotea, walioshindwa kuyazuia wawajibike. Dr. Biteko ametoa salamu za serikali akihimiza Watanzania kuvumiliana na kuheshimiana. Dr. Nchimbi Lissu Mnyika jukwaa moja. Kifo cha utata, wanasema rafiki asimulia maisha ya usiri ya Dr. Chami. Moshi washisha sigara janga kwa wasiovuta. Hili hapa gazeti la Mwananchi wanakuambia siri mafanikio ya majina katika maeneo ya mitaa katika jiji la Dar es Salaam. Hili hapo gazeti lako mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa wanakuambia hivyo. Moja kwa moja tena tukashike hili hapa Uelekeo. Uelekeo wenyewe unakuambia kwamba Rais Samia aung'arisha ubalozi wa Tanzania nchini Uholanzi. Uelekeo anasema hivyo na wamepambwa kabisa hapa na picha ya Rais Samia ambao wanakuambia kwamba Rais Samia ameng'arisha, anakuambia ubalozi wa Tanzania nchini Uholanzi. Anakuambia mkandarasi apewa miezi 5 kumaliza ujenzi wa barabara. Anakuambia mkandarasi amepewa miezi 15 kumaliza. Anakuambia barabara. Pia anakuambia hapa mpenzi mtazamaji kwamba wafanyabiashara wametakiwa kurasimisha biashara zao. Pia wanasema Ukraine kupata msaada zaidi wa kivita mwezi huu. Watu 37 wamehukumiwa kifo katika jaribio la mapinduzi pale Kongo. Kama utakumbuka katibani miezi miwili sasa kulitokea na shambulio katika ikulu ya Kongo pale mpenzi mtazamaji. Sasa tunaambiwa watu takribani wamehukumiwa kifo. Na Russia pia na Ukraine zimekubali kubadilishana wafungwa kama kawaida yao. Basi mpenzi mtazamaji, Uelekeo katika kurasa zake za nyuma hili hapo anakuambia kwamba Simba yaibana mbavu Ali. Anakuambia kwao kazi imebaki katika michuano kwa Mkapa. Kanu Vodacom wadhamini mashindano ya baskeli. Ureno yatoa sarafu ya Ronaldo. Gamondi anasema sina furaha. Gamondi una furaha shida nini? Mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako hili hapa la Uelekeo mpenzi mtazamaji, kama linavyoonekana hapo katika kurasa zake za nyuma. Moja tukashike Nipashe. Nipashe wanakuambia kwamba teki ya wakutanisha CCM pamoja na Chadema, maaskofu wanakuambia wahoji maswali magumu kuhusu utekaji. Zitto acharuka, anakuambia kuchuana na Liganga kusuasua. Akutwa amefariki dunia kando ya mto. Magumba aivaa wizara gharama za upandikizaji mimba. Dokta anasema sigara pamoja na pombe si visababishi vya saratani. Yanga pamoja na hesabu za CBE kofia Zanzibar. Aha, Nipashe hili kurasa zake za nyuma natuambia kwamba Yanga pamoja na hesabu za CBE kofia Zanzibar pale Gamondi atamba lengo la kwanza limetimia huku akidai Jumamosi wataimaliza. Anasema bodi ya ligi kagoma mali halali ya Simba. Gazeti lako la Nipashe katika kurasa zake za mbele na za nyuma wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na tukakamate Majira hili, wao wanasema agizo la Rais Dr. Samia la wakuu na maaskofu pale teki waungana naye kutaka uchunguzi haraka, watakaobaini kushindwa kuwajibika wawajibishwe. Anakuambia wamelaani makundi hayo kwa kihalifu yana nguvu. Tuvumiliane, tuheshimiane kama Watanzania. Huyu ni Biteko. Pia anasema wawekezaji katika elimu watakiwa kuzingatia sheria. Dr. Nchimbi, Lissu, Mnyika wanogesha kongamano la tano la Ekaristi Takatifu. Kampuni binafsi 30 kujenga vituo vya gesi asilia. Rais wa Komoro aliyeshambuliwa kwa kisu na polisi anaendelea vyema. Serikali yashauriwa kushirikiana na wadau kutengeneza sera ya ATCL. Ubalozi wa Tanzania nchini Uholanzi watia fora. Ukurasa nyuma Majira wanasema Yanga yarejea na mikakati mizito CAF. Msigwa aipongeza kwa ushindi ugenini. Ngitu mwenyekiti mpya soka wanawake. Sawa. Basi moja kwa moja tukashike tena gazeti jingine hili hapa, Mwanahabari wao wanatuambia kwamba Dr. Biteko anasema kwamba tuwafundishe jamii kuwa na huruma kwa watu wote. Waziri Ulega agawa madume ya ng'ombe kwa wafugaji Msomera kule. Makonda kula sahani moja na wala rushwa ardhi katika mkoa wa Arusha. Wenyeji wapokea kwa shangwe kabisa tamasha la utamaduni la Ruvuma. Padri Kitime awataka Dr. Nchimbi pamoja na Lissu, anakuambia na Mnyika kusambaza upendo ndani ya vyama vyao. Barabara Ruangwa pale na Manga kukamilika Februari 2045. Ukurasa nyuma anasema Simba yaambulia sare ya 0-0 ugenini. Mwandishi wa michezo mwenyekiti mpya soka la wanawake. Real Madrid yakaribia kumnasa Davies wa Bayern Munich. Hili hapa Mwanahabari linakuambia hivyo katika kurasa zake za mbele na za nyuma, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja basi twende tukakamate hili hapa gazeti la michezo na burudani, sio gazeti jingine. Hapa tunakutana na gazeti letu hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanatuambia nini? Wanasema kwamba mbinu zimeibeba Simba ugenini. Kamara afunika Libya. Anakuambia Fadlu atamba, hakuna cha kuwazuia. Leo Jumatatu ni Kagera Sugar pamoja na JKT Tanzania majira ya saa 1 usiku Kaitaba. Pia anakuambia Slot wakia mastar Liverpool, Arsenal yajipigia. Kia anakuambia kisa bao 1-0, Gamondi ageuka mbogo. Awachana kina Dube asema wamezingua. Mdau anasema asanteni sana. Wopa Kajala anakuambia ni kiroho safi. Gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti, mpenzi mtazamaji, lilikuwa linakuambia hivyo, na ndio linikamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatatu, Blue Monday kabisa hii ya tarehe 16 mwezi huu hapa wa 9 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa bado hujafuatilia chaneli yako, fanya hivyo kwa neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaonapo limeandikwa fuatilia, cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa chaneli, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Punde sio punde hapa nitakuwekea matangazo ya asubuhi. Endelea kukaa na mimi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.